KU.
Shukran Brian Ouma kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, huku joto la kisiasa likianza kupanda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imetoa onyo kali kwa viongozi wa kisiasa dhidi ya kueneza chuki, taarifa za uongo na matumizi ya makundi ya wahuni. Wakizungumza kwenye kongamano la vijana mjini Mombasa, maafisa wa tume hiyo wameahidi kutovumilia kauli zozote zinazotishia amani ya taifa. Taarifa hii imeandaliwa na Mufti Kasim.
Let's not blame the agency. I think it's high time we must look onto the people.
Akiwahutubia zaidi ya wanafunzi 80 wa vyuo vikuu na vyuo anuwai kutoka kanda ya Pwani, naibu mkurugenzi wa huduma za kisheria katika Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC, Kyalo Mwengi, alifichua kuwa tume hiyo imeimarisha msako dhidi ya uchochezi wa kisiasa huku akiwaonya wanasiasa kuwa inafuatilia kwa ukaribu shughuli za kisiasa ili kuzuia ghasia za uchaguzi.
It is our clarion call to members of the political class to desist from engaging in hate speech, misinformation and incitement to violence generally. We are very keen to ensure that we are going to have peaceful elections. We are not going to have condone hate speech. So this should go as a warning to members of the political class that it is not business as usual.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu pia yameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu utekelezwaji wa sheria za usalama. Mkurugenzi mtendaji wa Huria, Yusuf Lule Mwatsefu, ameyalaumu mashirika ya usalama kwa kushindwa kukabili kikamilifu uhuni na ghasia za kisiasa.
Extremely unfortunate that the National Police Service and ourselves as a country has allowed ourselves to have goons thrive in this country. And I know the culture of goonism did not only begin during this election period, but it's something that has been building up over the last couple of years. It have the Organized Crime Act that allows us. We have very many laws. So the problem of this country is not laws, it is enforcement. So we are calling on all the government stakeholders and more importantly the DCI and the National Police Service to be able to enforce the laws appropriately.
Wakati huo huo, viongozi wa vijana walipinga juhudi za kutumiwa vibaya katika ghasia za kisiasa. Mwenyekiti mstaafu wa chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, Mohamed Jailani, alisisitiza kuwa vijana wa Gen Z wamekataa kusajiliwa katika makundi ya kihuni kwa ajili ya manufaa ya muda mfupi ya wanasiasa.
Kama kijana, kama Gen Z, kitu kimoja ningependa kusema kwamba sisi Gen Z, sisi youths twakataa kabisa swala la goons, na juu yake tunasema kwamba na tuna encourage vijana wenzetu kwamba tukatae kutumika vibaya na wanasiasa.
Tume hiyo ya NCIC imewataka viongozi kukoma kuwatumia vijana kuzua vurugu za kisiasa na badala yake wafanye siasa za uadilifu na amani.